Bana, by the way, msanii BarakaDaprince miaka kadhaa iliyopita alikuwa amesaini ndani ya record label ya Rockstar 4000 ambayo right now inafahamika kama Rockstar Africa, ambayo inamsimamia msanii Ommy Dimpoz, lakini way back ilikuwa ikimsimamia msanii kama Alikiba ambaye mpaka this time inaaminika kwamba tayari ameshajiondoa ndani ya record label ya Rockstar Africa. Sasa BarakaDaprince, kama mnakumbuka, alikuwa chini ya management ya mtu mzima Alikiba, na baadaye mtu mzima BarakaDaprince kama terminate mkataba wake akidai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wao binafsi walikuwa wamekubaliana naye kwamba wangeweza kumtimizia kipindi ambacho alikuwa ndani ya record label ya Rockstar, lakini baada ya kuonekana uongozi wa Rockstar hujatimiza kile ambacho walikubaliana na mtu mzima BarakaDaprince kipindi anasaini mikataba, akaamua kuterminate mkataba ule na kuweza kujiondoa ndani ya record label ya Rockstar 4000 ambayo right now inafahamika kama Rockstar Africa. Na kama unakumbuka that time mtu mzima BarakaDaprince alirusha mapovu mengi sana kwenda kwenye uongozi wa Rockstar 4000 ambao ulikuwa ukimsimamia mtu mzima Alikiba. Then kuliibuka beef kati yake na mtu mzima Alikiba, ambapo tunamuona msanii Alikiba alipokuwa akifanya mahojiano kupitia XXL Class Media Group akadai kwamba BarakaDaprince ni mtoto, akikua ataacha. Na baadaye tukamwona BarakaDaprince akimjibu mtu mzima Alikiba akidai kwamba yeye sio mtoto. So kulikuwepo na beef kubwa kati ya mtu mzima BarakaDaprince na mtu mzima Alikiba, so design fulani wakawaongei, na mwisho wa siku tukaona mnamo mwaka jana mtu mzima BarakaDaprince kupitia moja interview aliyofanya pale Wasafi FM alidai kwamba msanii Alikiba sio msanii wa kumfananisha na wasanii wakubwa kama mtu mzima Diamondplatnumz, Davido, mtu mzima kama Wizkid. So msanii Alikiba level zake ni za kumlinganisha na msanii kama au sio Best Naso. So kitu ambacho watu wengi walikichukulia kwamba ni kama dharau kubwa ambayo mtu mzima BarakaDaprince aliionyesha kwenda kwa mtu mzima Alikiba. So baadaye tukamwona BarakaDaprince akimove on na maisha yake na harakati za kimuziki, lakini tumeona paka this time BarakaDaprince muziki wake umekuwa usogei, umekuwa uendi mbali zaidi. So baadaye tumeona BarakaDaprince siku za hivi karibuni alifanya interview pale Wasafi, then akawa ameweza kuexplain why muziki wake uendi. Moja kitu kikubwa ambacho BarakaDaprince alikiongelea pale ilikuwa ni kumtupia lawama mwanadada Seven Mosha ambaye alikuwa ni meneja wa mtu mzima Alikiba, lakini pia alikuwa meneja wa mtu mzima BarakaDaprince, akidai kwamba meneja Seven Mosha amemnyang'anya YouTube channel yake ambayo since way back alipokuwa chini ya uongozi wa Rockstar ilikuwa inasimamiwa na Rockstar. So baada ya kuterminate mkataba kuweza kumnyang'anya baadhi ya vitu asiwezi kuvitumia ambavyo vilikuwa ni vitu ambavyo vinamilikiwa na mtu mzima BarakaDaprince, kwa madai ya kwamba uongozi wa Rockstar uliwekeza pesa zake kwa mtu mzima BarakaDaprince, lakini mwisho wa siku ikaonekana BarakaDaprince kile ambacho aliwekeza kwake hakijaweza kurudi. So alimnyang'anya baadhi ya vitu ambavyo mpaka this time bado vipo chini ya uongozi wa Rockstar, ikiwemo akaunti yake ya YouTube ambayo BarakaDaprince imeonekana mara kadhaa, au sio, kumtupia lawama mwanadada Seven Mosha, na baadaye alienda mbali zaidi na kumwambia kwamba yeye hajafunga ndoa na mwanadada Seven Mosha, cha muhimu ampe YouTube channel yake kozi wale ni mashabiki zake ambao walikuwa wanamfuatilia since BarakaDaprince anatoboa kwenye game hii ya muziki Bongo Flava. Hasa turudi kwa siku za hivi karibuni, BarakaDaprince kuna moja interview ambayo amefanya siku za hivi karibuni kupitia East Africa TV, au sio, ilikuwa kwenye kipindi cha E News. Bana, BarakaDaprince amekiri na kudai kwamba msanii Alikiba ni moja artist ambaye ni mkubwa sana. Bana, hichi ni kitu ambacho BarakaDaprince alikuwa hajawahi kukisema kwa muda mrefu sana, lakini this time BarakaDaprince amekiri na kudai kwamba msanii Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa sana na anaamini akipata nafasi ya kufanya naye ngoma atafanya. Lakini kitu ambacho alielezea na kudai kwamba alidai kwamba mpaka this time ye binafsi hana namba ya mtu mzima Alikiba, lakini pia anafikiri pia na Alikiba hana namba yake, lakini atajaribu kuongea na uongozi wa Alikiba kama ikiwezekana aweze kuingia studio na kuweza kufanya naye ngoma. So BarakaDaprince mpaka this time amelilia collab ya mtu mzima Alikiba na kukiri kwamba msanii Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa barani Afrika na ana mashabiki wengi sana, hivyo akipata nafasi ya kufanya naye ngoma anaamini atafanya naye, ila hajajua kama BarakaDaprince no, hajajua kwamba msanii Alikiba atakubaliana na yeye mtu mzima BarakaDaprince aweze kuingia studio na kufanya ngoma ama vipi. Bana, unatazamo gani kuhusiana na kile ambacho BarakaDaprince ameweza kukieleza kupitia moja interview aliyofanya pale East Africa TV kwenye kipindi cha E News? Unaamini kwamba ni wangapi ambao mmemisi Ujio wa ngoma hii ya mtu mzima BarakaDaprince akiwa amemshirikisha msanii Alikiba? Drop maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia share kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christy Boy _TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mimi Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1, na cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.
Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima. Tunyoshe mikono moja juu kwa Ruge Mutahaba. Tanzania, Dar es Salaam. Mina majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Oh. Yeah.
Na malengo umeziba mapengo, upendo upendo, bora wana single azeni ukawa single, maana ni mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umeshanizima. Ukweli sikutamani kuwa mbali na wewe, ni vile penzi talimiss. Oh, leo uliniaminisha kama unanipenda, nikajipa moyo, sikuamini utabadilika, kumbe